Kwa kweli kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kumaliza mchezo wetu salama, lakini la pili tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata matokeo dhidi ya ndugu zetu wa Uhamiaji. Kwa kweli mechi hii na ushindi huu ina maana kubwa katika mtazamo mzima wa ushiriki wetu wa ligi, kwa sababu mechi ya kwanza tu ya ufunguzi tulidraw matokeo bila bila dhidi ya timu kongwe ya Mlandege na timu bora kabisa katika ligi. Lakini pia mechi hii tulidhamiria kupata haya matokeo kwa sababu sisi tupo hapa, tuna mechi nne mkononi. Hii ni mechi ya pili. Kwa hiyo mechi hii itaweza kuwa motivate vijana wetu, lakini na sisi wenyewe kama benchi la ufundi kuweza kuona yale mazuri kuyadumisha na zile kasoro ambazo bado zimetokea kurekebisha katika uwanja wetu wa mazoezi. Na kutumai kwamba mechi ya tatu pia dhidi ya KVZ najua itakuwa ni mechi ngumu, mechi ya ushindani, kwa sababu KVZ ni moja ya timu bora, tunawafahamu benchi la ufundi la KVZ, lakini ubora wa wachezaji ambao wako nao. Ligi ya mwaka huu ni ngumu kwa sababu kila timu imejiandaa, imefanya maandalizi vyema kwa ajili ya mashindano ya ligi kuu. Kwa kweli sisi mtazamo wetu kama jina letu Chipukizi, wale walioondoka ni faraja kwetu kwa sababu tulitengeneza wachezaji vizuri, wenzetu wakawaona na wakachukua. Lakini ni kama unavyoona sasa hivi tumekuwa na tumechipukia na wengine, tumewapa wachezaji fursa ya kuwasajili katika timu yetu na kuwakuza, na tunaamini hawa nao watakuwa bora, wataweza kuisaidia timu yetu, na tunaelewa wale ambao wametoka wanacheza timu pinzani. Hata leo Uhamiaji yuko mchezaji mmoja ambaye ametoka katika timu yetu na tumecheza naye na tuliamini pengine baadhi ya mbinu zetu atazipeleka, lakini ndivyo mpira ulivyo. Sisi hatuna chuki na wachezaji waliotoka, na tunaamini pia tukutana ushindani, kwa sababu wako wachezaji wawili ambao wamejiunga na ile timu katika msimu huu wa ligi, ambao ni goalkeeper wetu nambari 1 alikuwa, lakini pia na holding midfield ambayo tulikuwa naye. Kwa hiyo tunaamini tukutana na mechi moja ya ushindani, lakini tunajipanga kwa ajili ya mechi hiyo na tunaamini kwa Mwenyezi Mungu inshallah tutapata matokeo. Mashabiki wa soka watarajie matokeo mazuri, kwa sababu sisi kama timu tumejiimarisha, benchi la ufundi liko imara, lakini pia na wachezaji wetu tunakwenda nao kwa taaluma ambayo tuko nayo ya kimpira. Tunaamini kabisa wawe na mategemeo mazuri ya kupata ushindi, hasa wale washabiki ambao wako kisiwani Pemba na wale ambao wako hapa kisiwani Unguja, lakini pia wale Tanzania bara na duniani. Sisi tuna mashabiki wengi kwa sababu wananchi wa Zanzibar wamehitajika kila pale. Kwa kila Mzanzibari mpenda soka atarajia matokeo mazuri kwa upande wetu kama ni mshabiki wetu, lakini pia aje katika kiwanja ili aone mchezo mzuri kutoka timu yetu na wapinzani wacheza nao.